Naam, ni katika uwanja wa KMC Complex hapa Mwenge jijini Dar es Salaam kwenda kushuhudia mchezo wa dabi ya watani wa jadi Simba na Yanga, lakini kwa upande huu ni wa mashabiki wakija kuonyeshana nini ambacho kinapaswa kufanyika katika mchezo huu. Tayari kabisa
Movi.
kujenga ule utani wa jadi zaidi. Hussein Kacheche na huyu ni mlinda mlango Mohamed Khadar. Kwa upande wa Yanga mashabiki, mlinda mlango, shughuli imekuwa pevu. Hussein Kacheche maarufu Kobis mwili nyumba, mlinda mlango, pengine kabla ya mambo hayajaanza.
Mabadiliko kwa upande wa Yanga. Golikipa namba 1 Kobis amepata injury, anatoka, nafasi yake inachukuliwa na Hussein Kachache.
Haya, huyo ndio Hussein Kacheche sasa. Haya, na kandanda limekwisha anza, karibu sana katika uwanja huu wa KMC Complex. Malcolm Mwambungu, lakini anacheza uzuri defender ule. Hey. Kwa mwalimu Yanga wanajaribu kuonana, pokonywa. Kuna haya kapitana yao kule Cholo, lakini ambaye ni Ifao yuko nyuma, mpira ni Tobias alikwenda anaiweka ndani kwa kambani. Tobias Sebastian anatanguliza Simba namna hii na wanang'ata namna hii.
Goli kwa upande wa mashabiki wa Simba imefungwa
Tobias anaambia mmezungumza sana, mimi ndo Tobias Sebastian,
Tobias Sebastian.
miongoni mwa vijana wa pale katika kitengo cha online kwa wekundu wa Msimbazi, na wakitamba namna hii, aga aga namna hiyo, raha kufunga,
Goli kwa upande wa Simba Sports Club limefungwa na mchezaji namba 4 Tobias Sebastian.
wakitangulia katika kitengo cha Simba. Hiyo hapo walipiga kenda moja kwa moja, iligonga Besele kajaa ndani. Hiyo hapo nyama anatembea hiyo kwa ubora mkubwa, pigwa na kijana huyo. Ni vibe la mashabiki wa Simba, na huyo ni kijana ambaye anaji 1 2 3, Alikamwe anayepiga chini chini, kwa pembeni kule nafasi kule, lakini simama vizuri kabisa kule. Haya ni vibe kwa mashabiki. Ahmed Ali Kamwe yule kampiga Ahmed Ali Kanzu, sijui ataijibu atafanyaje. Tizama Ali Kamwe hiyo alikwenda kumpa ama timu ya taifa. Haya, Mwambungu Malcolm pokonywa kule, nawekwa ndani, kuna nafasi kule, lakini kwenda kunyaka kwa uzuri kabisa kule Mohamed Kadar. Meja Nabii hey anatambaliza huku, nafasi nyingine tena huku, lakini ni offside. Ana energy kubwa. Haya, kumekucha. Kapiga outer pass. Miongoni mwa mashabiki wa Simba ambao wanaongea sana, anaonyesha kwamba sio kwamba anaongea tu, lakini kalizua ja Mohamed Hamis, lakini nafasi nyingine tena kwa Mohamed Hamis. Haya haya,
Goli kwa upande wa mashabiki wa Simba
KMC panazidi kunoga.
limefungwa na mchezaji namba 30 Mohamed Hamis.
Mohamed Hamis
Goal for
akiamsha shangwe la mashabiki, lakini kosa ambalo limekwenda kufanywa na defender
Club jezi namba 10 Mohamed
akitaka kulipa. Tizama ilivyokuwa hiyo hapo,
Simba fans 0.
hiyo alitaka kupiga machejo yale, lakini kilichomtokea anajua mwenyewe ni Mohamed Hamis hakwenda kufanya ajizi. Zinahitaji mazoezi sana zile, kama huna mazoezi unaziona kwenye video.
Itakugharimu na ndo ilivyo mgharimu. Mohamed Hamisi anaweka chuma cha pili kwa mashabiki wa Simba. Simba 2. Mama John Boko mshabiki anajiita hivyo. Haya, nafasi nyingine tena kule, anajaribisha shuti kule kwenda nje, kwani tizama namna ambavyo alikwenda kuvuta ile Peter Hemed.
Mabadiliko kwa upande wa Simba fans.
Yes. Hey, kapigwa mtu Daris kule, sasa ni pigwa mpira mrefu lakini Hussein Ali Kamwe akichukua jezi ya Pacome Zouzoua. Wanataka kutoa timu, anambia akubali, ambia tokeni, hataki kucheza kwa haya. Hiyo ndo heka heka ama ndo furaha ya watani wa jadi. Subiri, tayari zimeshaingia chuma mbili na kikao cha dharura. Haya, washakubaliana, ikiwa ni Baraka Sekeli anaizungusha ndani huku nafasi, lakini anakwenda kuiwahi kule na Meja, lakini anyaka uzuri kabisa kule Mohamed Gidar. Simon Malenga anambia tulia kabisa, hiyo hapo ndio iko ndani, lakini tik tak ambayo alitaka kupiga ile Meja Nabii, wanakuja na kamba kapita nayo kule. Haya, yakewa pita Sekeli, Sekeli nafasi, mwamuzi anasema nini? Anasema hakuna kitu, kwenda kuunyaka kwa Mohamed Gadar. Hey, mwamuzi Tatu Malogo anasema mchezo uendelee. Haya, ngoja tuone. Hii Ahmed Ali, tazama alipita nayo ile Sekeli Tobi. Hiyo hapo. Nayo kule Mchili, weka ndani kule kwenda kubutua kule, na bado Yanga anataka kufanya comeback na weka ndani kule kwenda nje. Ali Kamwe akifoka namna gani wachezaji wake wanashindwa kufanya vyema. Kumbuka pia Ali Kamwe pia ni kocha. Kupa Hamis chukua jukumu la kupiga kona ile. Kupa Hamis anaweka chini chini huko, lakini kataliwa tena kule, anakutana nayo tena Kupa. Ehe, ni foul. Jezi mguuni namba 4. Haya, anaweka ndani kule, kataliwa kule, kataa kule. Mchili, nafasi adhimu kwa Yanga mashabiki wake, lakini ndosha kabisa kule Marco Mwambungu. Na mwamuzi asema kipindi cha kwanza kimekamilika, lakini kwa upande wa mashabiki, naam, karibu sana katika uwanja wa KMC Complex. Inapigwa chini chini kule, lakini
Anatoka jezi namba 4 Gabriel Sebastian.
apiga mpira waliokufa lakini
Anaingia jezi
tazama mpira wa free kick ambayo alikwenda moja kwa moja, lakini mashabiki wa Yanga, kwa upande wa mashabiki wa Yanga, mashabiki wao ndo hao, ni furaha na ni utani wa jadi. Anapita naye kule mwalimu, katolewa chakula nje kule, anasema watu wameingia uwanjani. Mashabiki wameingia uwanjani, lakini kandanda linaendelea. Haya, Hawataki mashabiki wa Yanga. Msemaji wa Yanga akiwaambia punguzeni munkar tumalize, ndo football. Upande wa mashabiki wa Yanga wakijaribu kuwatuliza wenzao kwamba tulieni, sema tulieni, wako mbele kwa mabao mawili. Huyo mshabiki akaa katikati ya uwanja sema uanzishwi. Kwa Simba tu ni furaha. Endelea kulipia kingamuzi chako tu, kumbuka AFCON haiko mbali, ni hii leo. Litaendelea kweli ama la? Ni vikao. Hii itabaki kuwa hivi hivi. Tambo zitaendelea kwamba ilikuwaje. Mwamuzi Tatu Malogo anasemaje? Ngoja tumtizame. Haya, kwa hali ilivyo ni furaha kwa Simba ambao walikuwa na mabao mawili. Kwa mujibu wa taratibu ni kwamba mechi imemalizika na Simba ameibuka mshindi wa mabao 2-0
Mechi inayofuata itakuwa ni zoezi la utoaji wa zawadi.
na kiuhalisia anaondoka na kombe. Mechi imemalizika kwa mtindo wa namna yake. Zile tambo sasa zimemalizika kwa namna hii, lakini haziwezi kuisha kiaina namna hii. Kwa upande wa Yanga pia bado nao wanashangilia, kiwa wakishangilia kibabe.